Tajiri, system yake ya kuangalia kila kitu imekaa vizuri. Yaani anaendesha ofisi ya Chelsea kama KGB. Lakini msimu huu jezi imevuja ya Chelsea. Kwa hiyo swala jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Yaani unaweza kufanya kila kitu. Kwa mfano naweza kukupa mfano mmoja. Unaweza kuwa umekaa na mtu umempa majukumu ya inaweza kuwa hujuma, sawa. Inaweza kuwa hujuma, lakini inaweza kuwa umekaa na mtu ana mfanyakazi, kachukua picha, anapenda hiyo timu, kaichukua kakutumia wewe rafiki yake kwa bwana, jezi za mwaka huu kali, kwa sababu yeye kichwani kwake hana responsibility, yani haoni kwamba anatakiwa kulinda kile kitu. Kwa hiyo inaweza kuwa kosa la makusudi, inaweza kuwa kosa la bahati mbaya, lakini sio kitu ambacho katika dunia ya sasa kusema unaweza ukazuia kitu kisitokee haipo. Lakini jambo la msingi kuliko yote ni kwamba hakuna washabiki wa mpira duniani wana timu nzuri, wanataka jezi yao, wakawa wakachanganywa na mtu ambaye amesema taarifa, ametoa jezi, amesema hizi ndio jezi zimevuja. Kwanza kama nzuri, huyo mtu anaweza kushangaa kwamba ndo amesaidia kupublicize hilo jambo. Kwa hiyo hata kama watu walikuwa wanasubiri mpaka Jumamosi baada ya kuanza taarifa sijui imevuja, watu ndo unaona sasa waka umezidi, watu wanataka jezi zao. Sio? Kwa hiyo inawezekana, ndio maana watu wa media mnajua kuna wakati tunasemaga hakuna publicity mbaya. Kila publicity ina faida zake. Swali lingine nadhani bado maswali kama mawili na mimi nikawe jezi yangu. Na mimi hapa na hamu ya kwenda mimi kuchukua jezi nivae. Naam.
Asante, naitwa Dizo Quick kutoka Sport Extra. Na maswali 7 ila nitauliza mawili.
Yes.
Swali la kwanza ni kuhusiana na ishu nzima ya pressure ambayo ilikuwa ikitokea kwa siku ya jana na leo asubuhi, ishu ya ofisa habari, kwamba majina ambayo yalikuwa yanatajwa sana yalikuwa ni Salama pamoja na Nubians.
Yes. Yes.
Ili kwa Simba likoje?
Yes.
Na pia swali la pili ambalo lilikuwa tunahitaji kujua ni kuhusiana na ishu ya timu ambayo itakuja kucheza siku ya Simba Day.
Yes.
Maandalizi mpaka sasa yamefikia wapi?
Asante mdogo wangu. Kuhusu swala la msemaji, naomba kutumia nafasi hii kuambia wanachama na washabiki wa Simba. Unapokuja swala la uteuzi wa msemaji wa klabu, klabu iko makini na inajua inalolifanya. Hakutakuwa na taarifa yoyote ya kuvuja ya kwamba mtu fulani ndo anaenda kuchukua nafasi Simba, kwa sababu kama unafahamu, mimi mwenyewe nimekuja Simba hakukuwa na mnong'ono popote, klabu ikanitangaza. Kwa hiyo hata mtu ambaye atakuja kufanya kazi yangu, klabu itamtangaza. Ukishasikia kuna minong'ono kuna nini, uwezekano mkubwa ni kwamba iko kitu hakipo. Kwa hiyo naomba shabiki wa Simba, itakapofika wakati wa klabu kutangaza afisa habari wake, klabu itatangaza. Wala wanachama wasiwe na pressure, sio wanamuona nani au wanasikia kitu gani, wanasikia kitu gani. Utakapofika wakati wa kumtangaza afisa habari, klabu itamtangaza. Na ningeomba sana kwa wakati huu focus kubwa ya shabiki wa Simba iwe ni namna gani tunakwenda kufanya sherehe ya aina yake ya Simba Day mwaka huu. Hiyo ndio focus yetu kubwa. Tufanye Simba Day nzuri, tununue jezi vizuri na tujiunge kwa wingi kwenye Simba App. Nadhani hizo ndio focus kubwa ya washabiki. Hizi zingine zote utakapofika wakati wa kufanya, klabu itachagua mtu ambaye anafaa. Umezungumza pia kuhusu maandalizi. Yes. Maandalizi yanakwenda vizuri. Nadhani tukimaliza jambo hili la jezi leo pamoja na mambo ya tiketi, kesho tutawatangazia timu itakuwa wapi. Hatutafanya press of course, lakini tutawatangazia timu itafanya wapi pre-season ya awamu ya pili. Wachezaji wote wanatakiwa kuingia kambini, wako Dar es Salaam tayari wanajiandaa kwenda huko ambako tutakwenda, tutaweka kambi yetu ya pre-season. Kwa hiyo maandalizi yetu ya pre-season awamu ya pili yamekamilika na timu weekend hii inaingia kwenye mazoezi yao rasmi. Lakini wapi na kwa siku ngapi tutawatangazia nadhani kesho tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Jamani, Timu ambayo tutacheza nayo kufuatia maombi ambayo tumeyapata ya timu mbalimbali kuja kucheza Tanzania kwenye Simba Day, bado tunaangalia timu inayofaa kwa sababu tumetuomba timu ambazo kwa kweli zina heshima. Lakini jambo pekee ambalo naweza nikawahakikishia watu ni kwamba itakuwa timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika kwa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo itakuwa sio mechi ya kitoto. Hatuzungumzii ubingwa wa CECAFA au ubingwa wapi. Tunazungumzia ubingwa wa Afrika. Na ubingwa wa Afrika zaidi ya mara tatu ndio timu ambayo tutaita hapa. Timu yoyote ambayo haijawahi kuchukua ubingwa wa Afrika itakuwa vigumu kuialika kwenye mashindano kwa sababu tuna maombi ya timu ambazo zimeshiba kusema kweli, na tunataka mechi iwe nzuri, mechi iwe muhimu, iwe kipimo cha mwalimu kufahamu wapi ambako timu yake imefika kwenye mashindano haya.